Tuamke huyu CCM, tuamke huyu CCM. Nataka niseme CCM is a very bad political party as at present. No, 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 no. CCM umezidi baba, tumekubembeleza, umezidi baba. CCM umezidi jeuri, hata kama ni tamaa. Tamaa gani? Miaka mingi umetoa miaka 60, tamaa gani? Watu wamechoka na ninyi, hawawataki. Na nyinyi mnajua, ndio maana mnang'ang'ania katiba mbovu, mkaendelea kupora. Mnajua kwa haki hamwezi. Hebu ruhusuni katiba huru, kama mtapenya hata dakika 2 hapa, hata tume huru tu hapa, kama mtapenya dakika 2 hapa. Mbona mnatusumbua CCM namna hii? Tunakubembelezeni kwa ajili ya uhuru wetu. Katiba nzuri ni uhuru wetu, katiba nzuri ni uhuru wetu. Kwa nini mnatukatalia kutupa katiba nzuri? Na kuambia kwa sababu ninyi ndio watawala. Mabunduki imeshika ninyi, mabunduki imeshika ninyi watu wa CCM. You so bad. Naposema imeshika ninyi, polisi mmewadibisha kwenu, usalama mmewadibisha kwenu, ulinzi mmewadibisha kwenu, mahakama mmewadibisha kwenu. Wananchi tumebaki mikono mitupu, wananchi tumebaki mikono mitupu, hatuna chochote hapa. Polisi ni ya CCM, usalama ni ya CCM, ulinzi ni ya CCM, mahakama ni ya CCM. Taja vitu vyote hivi, CCM imevipora vyote hivi, CCM imevipora vyote. Ndio maana inalinga na inalinga kweli, tena kwa kiburi, tena kwa kiburi. CCM stop it, CCM stop it, CCM stop it. God is extremely angry with you, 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 you. CCM, Mungu anashauri. Tayari mmevurugana huko. Kwa nini mmevurugana? Nikwambie, labda hamjui. Mmevurugana kwa sababu mnaamini kabisa kwamba huko kwenu mkijipanga, yeye atakayepatikana kama gombea urais, kama gombea ubunge, ni kwamba akishinda huko CCM, huku ni kuiba, ni kupora. Ndio maana mnapigana sana kwamba ni kupita tu huku tunapora. Kwa sababu kupigana simu mngeshatawanyika zamani, kila mmoja na chama chake. Ni kwa sababu mnang'ang'ania hicho. Nani awe candidate wa CCM? Akishakuwa candidate wa CCM kwenye urais, huyo tayari kule ameshapita. Kule sisi tunakwenda na mabunduki na mapolisi na usalama na ulinzi utatusindikiza na mahakama kuja kudanganya ushindi. Mahakama, ninyi mahakama, ninyi mahakama mnatangaza uongo, matokeo ya uongo ya uchaguzi. Angalieni mlivyokipa CCM kiburi mpaka wanatutisa miaka 19 tunadai katiba mpya. Wamegoma hata kunyoosha tume, wanaringa. Tunawabembeleza, wanaringa, wanaringa. Kai kai, no, stop it, stop it CCM, stop it CCM, stop it. I'm sorry to mention you as a party. I'm sorry to mention you as a party. I'm very very sorry. Mnatulazimisha sasa, mnatulazimisha mpaka hata yule mzee anaitwa Kambarage Nyerere tumemheshimu miaka yote, lakini maneno ambayo yanatoka sasa, ambayo Mungu anatupa tuyazungumze, yanamuimplicate kwamba he is one of the causes of current problems. Ni moja kati ya wasababishi wa matatizo ya leo. Alijua katiba ni mbovu, hakuibadilisha, akaondoka kaja hivi watakao wasumbueni. Kwa nini hakubadilisha wakati ule? Na ilikuwa na nguvu na mamlaka. Naye tunamuimplicate sasa. Kambarage tunamuimplicate na tunasema hiyo katiba ni ya Kambarage Nyerere. Amewachia wale watu ambao anataka waende kutoa, wanaitwa CCM, chama ambacho kilikuwa TANU, sasa ikawa si wanakipenda hicho kwamba kitawale milele, kakiachia endelee kutawala milele na katiba mbovu ambayo kazi yake ni kupora tu, kwamba swala kushindwa kwao hakuna, kwa maana na mabunduki yetu, mabunduki yetu ndio wametupokonya, sio wananchi, mabunduki yetu. Ninyi ulinzi, ninyi ni wetu, sio chama, ni wa Watanzania, sio chama. Usalama ni wetu, sio chama cha CCM na viongozi wake. Nyinyi mapolisi, Sio wa chama cha CCM, ni wa wananchi wa sisi wananchi tulio wengi. Ninyi ni wetu sisi. Wewe sikiliza hivi. Kuna vyama zaidi ya 10 na huko vya siasa. Ka CCM ni kamoja tu, na kwa kweli hakana majority tunapokwenda kwenye chaguzi, kanashindwa. Sasa vyama 19 mnavinyima haki ya katiba huru na tume huru, mnavinyima vyama, si ndio? I've forgotten the number, I'm sorry, lakini certainly more than 10. Ka CCM kamoja ndio unatunyima CCM wewe. And I'm telling you, change. Kwa sababu I repeat saying that God has told me to chasten you upright, kuwakemea moja kwa moja yeyote ambaye ni mwovu na mwongo na mwenye dhuluma na jeuri na katili, anasema nikemee kwa nguvu zote kwa uweza wa Yesu Kristo. Na wakemea kwa jina la Yesu enyi waovu wote, na wakemea kwa jina la Yesu Kristo enyi waongo wote, na wakemea kwa jina la Yesu Kristo enyi wenye kudhulumu sana nchi hii. Nawakemea kwa jina la Yesu Kristo mkashindwe na kushindwa, enyi kundi jeuri. No, tunawabembeleza, tunabembeleza kunyosha tume huru ya uchaguzi. Tunawabembeleza, mnataka kipinde ili mkaitumie mwingize watu wenu kule mkapore mauchaguzi tena na tena. No, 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 no. Na ninapozungumza hivi, ninajua kwamba ndani ya CCM wako watu wazuri sana, lakini wachache sana ambao hakubaliani kabisa na system mbovu sana ya CCM. Serikali ni ya CCM, system yote ni ya CCM, chote kinachowala ni CCM, matatizo yote ni CCM. Naona kijana mmoja amekwenda huko eti anatafuta kero za wananchi. Hey, semeni kero zenu. Kero hawa ni wengi, hata nani aseme. Hizo kero zimesababishwa na CCM, hazijasababishwa na Chadema. Zile kero zimesababishwa na CCM, hazijasababishwa na Chadema. Alafu anazungumza sisi tutamaliza kero, wakati mmezitengeneza watu nadanganya nani hapo tutamaliza, wakati kazi yao ni kupora tu, wala sio kunyoosha nchi huko. Eh? Enyi kundi dogo jeuri, kundi dogo jeuri, stop it. Mungu akwambia stop it. In the name of the Father, Son and Holy Spirit, stop it. Stop it. Tunataka katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Tena hiyo tume huru, CCM nyamazeni, msizungumze chochote. Wacha wapinzani ndio ambao waeleze iweje, sio iwe CCM, kwa sababu ninyi ni yenu mnataka iwe fake, mkapore tena. Don't participate in that. Get outside. Mmetawala miaka 60, mta contribute kitu gani? Wacha wapya, vyama vingine ndivyo ambavyo vichangie. Si mkaeni pembeni, hamfai, hamfai, mnachelewesha kubishi tu kwa sababu hamtaki mambo yanyoke. Tunakubembelezeni sisi, tunakubembelezeni kwa haki zetu. Katiba mpya ni haki yetu wote pamoja na ninyi, lakini mnaona hamtaki kuchangia ule uhuru, tuchangie wote. Mnataka muwe na uhuru wenu huo wa kupora na mabunduki, mnahangaisha nchi na kupora nchi na kuila nchi peke yenu, na muwe na aibu sasa. Sisi muwe na aibu sasa. Stop it. Watanzania hawataki, Watanzania hawataki, na mnajua, ndio maana hamtaki kuruhusu katiba mpya na tume huru iliyonyoka.
Hamtaki kuruhusu kwa sababu mnaona mkiruhusu mnakwenda kushindwa kama ka upepo ka asubuhi. Ushwa shwa shwa. Ruhusuni sasa. Ruhusuni. Miaka 19 mpaka leo hatujapata katiba mpya. Tume ya huru haijanyoka mpaka leo. Wakoloni vijana fulani pale chuo kikuu wakasema aheri ya wakoloni. Mimi nilikuwa nadhani wanadanganya. Acha. Come on, look at this. Kumbe Mwafrika mwenzako ni hatari kuliko mzungu mkoloni. And I'm telling you, I'm very sorry about this. I'm upright, sisemi uongo, nasema kweli, nanyoosha. Wazungu wastaarabu kwa miaka 67 tukapata uhuru. Miaka 19 tunaingia 20 sasa. Hakuna katiba mpya wala hakuna tume huru iliyonyoka. Miaka 19 tunaingia karibu miaka 19. What is this? No. No. Nadhani leo acha niishie tu hapa. Mengi sana ambayo Mungu aliniambia nizungumze. I don't think I have time. Haya ambayo nimezungumza. Lakini nimemwona Roho Mtakatifu amezungumza. Roho Mtakatifu ameugua sana ndani yangu. Nchi yangu hii imevamia na mazimu. Yesu, njoo. Mizimu imevamia nchi, imetupokonya mabunduki yetu ya ulinzi, imetupokonya mabunduki yetu ya usalama, imetupokonya mabunduki yetu ya polisi. Wanatumiza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.